Maana tena wameanza jamani, kwani vipi? Kipindi cha ndoa kumbe alifunga ndoa na mimba. Wabongo tena. Jamani, haina muda mrefu watu wanauliza jamani, ndoa tu kurupu na mtoto imekuwaje?
Sababu haina muda mrefu.
Jamani, sisi tusitake kujua hilo. Hayo ni maamuzi yao. Kama kwani wangapi jamani wanafunga ndoa na mimba? Si jambo tu la heri babu.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, au sio bwana? Tupo na Mama Vintishi na ishu kubwa ni kuhusiana na Juma Jux pamoja na Priscilla kupata mtoto. Ana mwezi mmoja tu bwana, au sio bwana? Lakini pia maneno mengi yamezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuoneshwa ile picha ya mtoto wa Jux pamoja na Priscilla. Maneno yamekuwa ni mengi sana, wengi wakimpongeza, lakini pia wengi wakiongea maneno yao. Ndio hivyo tena. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki? Tayari wifi yenu kutoka Nigeria amepata mtoto wa Kitanzania. Karibu.
Sisi tunashukuru. Umeona eh? Sie wifi ndo tunaye, wifi ndo tunatamba naye. Na kwanza mimi nimependa. Nimependa kwa ajili gani? So afike tu amchune kakaangu amtupie huko. Ameonyesha love. Katuletea mtoto tena cha kiume kile. Mashallah, baadaye naye aje kuwa mwanamuziki kama babake. Kwa mimi niwape tu hongera na vile vile ni jambo zuri sana. Umeona ila Watanzania tuache maneno maneno. Maana tena wameanza jamani, kwani vipi? Kipindi cha ndoa kumbe alifunga ndoa na mimba. Wabongo tena. Jamani, haina muda mrefu watu wanauliza jamani, ndoa tu kurupu na mtoto imekuwaje?
Sababu haina muda mrefu.
Jamani, sisi tusitake kujua hilo. Hayo ni maamuzi yao. Kama kwani wangapi jamani wanafunga ndoa na mimba? Si jambo tu la heri babu. Jamani, ifikie hatua jamani, huyu Jux tumpumzishe.
Funga ndoa na mimba.
Tumpumzishe jamani. Mwanzo tumesema kaka hivyo yani, nguvu zilo ziloani.
001.
Imekuwaje kaka na dada yetu Mtanzania mwenzie tena luka beki we hola. Luka beki miaka na miaka kufika kule tena kwenda kwa timi kitu na box kaka yetu itakuwa na mapungufu. Tulimchimba uongo zambi nsiwe mnafiki. Mimi mwenyewe niliongea ngaza naelekea tu kaka jogo anapandisha ile inawezekana ile hazina vitamini.
Nilimchimba. Ukasema makosa anayo juzi. Oh.
Jogo unajua kuna mwingine utasikia yule kaka itakuwa hana nguvu za kiume bwana. Sio nguvu za kiume. Yaani mwanaume mwingine ni hivi anafanya kazi vizuri tu, tena yupo strong, yani gentleman. Sawa, lakini ile wale mizungu yake inakuwa haina protein. Protein ya kumfanya ikiingia, yani kusema kumfanya mwanamke abebe mimba. Umeona? Kwa mwingine, mtu mwingine ambaye elimu yake ndogo kama yangu anajua pengine mtu kama amzalishi mwanamke pengine hana nguvu za kiume. Nguvu za kiume tofauti na manii tofauti. Yani yule manii zake nyepesi, yani hazina uwezo. Sijui umenielewa? Utakuta wengine wale wanachanganya mama tena mara watafune miogo, sijui karanga, ile kujifariji tu.
Unajibusti.
Ile pale kujifariji tu, umeona. Lakini kwa kaka yetu kama hivyo tulivyokuwa tunakisia, kumbe mwisho wa siku hivyo tumeletewa mtoto, sisi nani tupinge? Hapo ambea ushatufunga mdomo dada. Kama huyo kweli kwa kaka yetu fresh, sisi tushafunga mdomo. Ila sio tena useme umfichie aibu kaka yetu tena umetoka nayo huko.
Watu wanasema mbona mapema?
Si bwana.
Ndo amefunga lini? Si mwezi mwaka huu.
Ujue
Mwezi wa 5 5 hivi.
kwenye maisha siku zote tunasemaje, kitanda kizai alamu. Cha kwake ni cha kwake tu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hayo ni makubaliano nayo bro. Kwenye maisha yapo ni hivi, sawa. Anaweza akatokea mtu na hela zake, uwezo wa kumbebesha mtu mimba hana. Yule mtu anaingia makubaliano na mimi, sawa. Mavintishe, mimi nina changamoto. Kama na changamoto sina uwezo wa kumpa mwanamke yote mimba. Lakini mimi nachoka nini na hii kashfa au aibu. Unatakaje hapo? Ili wewe nikuweke maisha mazuri nini, mimi nataka unizalie.
Unizalie. Oh, kumbe wapo watu wa namna hiyo.
Ufiche aibu yangu. Hii linafungwa ndoa la kibabe kudadadeki, familia yangu inakula inasaza. Sijui umenielewa. Mimi natafuta muda wangu tu huko, naenda na batua nje, nikija tena mimba nayo na natamba nayo nazaa.
Wapo wengine ndoa zinaficha siri kaka. Mtu utakuta maskini ya Mungu, yeye mwanaume tu anaweza akakwambia bwana, mimi unaniona hivi mweusi, mweusi, basi katafuta mwanaume mweusi.
Ndoa zinaficha siri.
Sawa, mtoto atafanana na wewe tu. Yaani utaka usitake atafanana naye kibabe.
Kwa hiyo mwanaume anamwambia nenda katembee na mwanaume mwingine.
Ila hao wenye hela, sio wewe maskini kapuku uje uniambie unichezeshe lafu kama hivyo sitaki.
Oh. Okay.
Hao wenye hela zao.
Mwanaume mweusi afu mtoto anakuwa mweupe.
Hao wenye hela zao, wenye hela zao.
Ah.
Kwa nyinyi maskini ambaye kama nguvu hamna, mnataka watoto, tulieni watoto kanunueni midoli. Sawa, Tunaongelea wenye hela hapa, wenye pochi zao.
Ehe. Eh.
Mimi mtu atokea hapa, mimi ndo na mayai yaishi leo wala kesho atokee mtu hapa sponsor ana shida mtoto nana na Maks Media.
Eh, eh. Eh.
Mimi nakuzalia hata 10.
Eh. Ah, we. Na wewe kumbe upo.
Shapagawa mchezo pesa. Ai, mimi kwenye hela.
Mm.
Mbona kuna mtu siku una mpaka nikuta na stress zangu mwenzia sana daiwa. Mtu anakuja na mama Vintishi, umesikia tangazo kwa watu wanataka figo. Ila itakuwa sasa hivi ule mpango shesha, nikamwambia wewe mwewe kweli? Yaani mpango unaisha unakuja kuniambia sasa mimi namiliki figo mbili tumboni za kazi gani?
Mbona ungetoa figo?
Sasa we bro, nipo maskini alafu namiliki figo mbili. Si matumizi mabaya ya figo. Alafu mwezi ana hela anataka moja tu apate kupambania uhai wake. Oya, mechapu tunapasua.
Na milioni 500.
Oya, aje popote alipo anitafute.
Mm. Akutafute.
Ii, mbona nalala tu ile genzi nyingi kama niingia operation ya mtoto? Kwani kuchanwa kitu gani?
Eh?
Operation tu za mtoto tumechana watu tumelala chali.
Mm.
Sembuse ya figo ukitoka hapo mibulungutu hapa.
Una hela ipo?
Oya, mimi bora pesa.
Eh?
Oya, woga wako ndo maskini wako. Yaani kwenye fursa kama hizo jamani, hebu pigeni kone, msumbueni huyu baba. Ah, mnafeli wapi?
Mm.
Oya Maxi, tunaomba namba Mavintishi. Oya hivi. Yaani hata kukiwa na dili. Yaani dondosha hapo kwenye comment Mavintishi namba zangu hizi. Kuna dili la kutoa figo huko milioni mia ngapi? Oya, mapema oya. Sichezi na wote figo.
Sasa figo kuna mawili inaweza zisifanane pia.
Blomena.
Zisifanye kazi ukatoa bure.
We hiyo sio kweli. Hiyo tunaingia mkataba kabisa.
Kabla
Ifanane sifanane changu mkononi. Wewe sipofanana unataka ile iondoke wapi? Nikakange chips mie. Ifanane sifanane changu mkononi.
Ushakula hela yako.
Sitaki ugaigai mimi.
Sababu hairudi tena hiyo.
Wa! Michezo hiyo sitaki. Kamali kama sitaki. Kama atasema ukipasulia sipofanana ndo basi. Kwanza sikuna vipimo na wewe.
Lazima apime kabla.
Wanapima kabla kukupasua, wabahatisha. Ulifikiri madokta wale walosomea wameenda kucheza kwa
Kumbe ushaanza kukuweuka.
mimi wewe milioni 500.
Unapoteza figo yako bure hiyo.
Milioni 500 zinakuwa ngapi?
Mm.
Yaani milioni 100 kwa milioni naomba kuuliza milioni 10 zina
Milioni 100, milioni 100, milioni 100 zinakuwa 5. Milioni 100 100 zinakuwa 5.
milioni 100 100.
Yani mara 5.
Yaani nasemaje ili ifike milioni 100 zinatakiwa milioni moja moja ziwe ngapi?
Hii ifike milioni 100, milioni moja moja. Inakuwaje kivipi?
So milioni 10 ndio milioni 100. Milioni
Moja moja, tunasema milioni moja moja, tunataka milioni 100.
ndo napata milioni 500. Oya, cha kwanza nabongea ubunge ili niwakilishe watu wangu wa Uswahilini wenzangu, nagombania ubunge. Nitatetea sana mazingira ya Uswahilini, kwa ambacho hujajua huku wabunge tu wanatakaga kula zetu, lakini hawatutendeagi haki kabisa. Sisi huku tunasaulika, hatujengei barabara zetu za vichochoroni, kila siku tunakabwa huku, hatujengei vifereji, viundo mbinu huku, yani vurugu hatupo sisi kama hatupo. Sijui umenielewa, yani tupo tu tunaishi ili mradi siku ziondoke, siku ifike, Mungu tu avune mavuno yake, maisha yaende.
Tunaishi. Okay.
Sijui umenielewa.
Sawa.
Kwa hiyo cha kwanza milioni 500 ningegombania ubunge.
Milioni 500.
Ili mradi niwakilishe maskini wenzangu huku mtaani nilipo, yani Uswahilini niwakilishe Uswahilini, Uswahilini nitengeneze iwe Ulaya. Akili zangu hizo njaa inauma. Akili ukiwa kama una njaa una mawazo mengi.
Ukiwa na uma lazima uwe na mawazo.
Yaani ukiwa na njaa utawaza, da, ningepata kuku yule alokangwa yule wa rangi. Hapo njaa tayari bro.
Ningeenjoy njaa.
Njaa ishafanya kazi yake. Safi na salama.
Sawa. Neno lako moja kwa wale ambao neno lako moja kwa ndoa hii ya Jux pamoja na mke wake Priscilla kupata mtoto.
Jamani, mimi tu kwanza niseme kitu kimoja. Mimi kwanza neno moja kwa ndoa, mimi nimependa.
Kikubwa kama hivyo wamezaa sijui wakaachana, maana hizi ndoa za wasanii nazo hazieleweki kushekisheki. Hatutaki kiki sasa hivi, hatutaki balaa lolote. Tuacheni wambea tutulie jamani. Tena ukiangalia wambea wengine sisi hatuna wifi, tunatumia bando la kawaida, mtatuchosha na hali ngumu. Tunaenda kwenye uchaguzi, hela zote zimebanwa banwa, yani hali mbaya, hali ngumu, haisemekani. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, mpendane. Wewe naongea na wewe dada, wewe dada wa huko nchi gani huko kwanza udemu? Demu nchi gani?
Nigeria.
Nigeria. Mashallah kazuri lakini kana shepu. Alafu Jux naye anapenda watu wa design ile.
Wembamba wembamba fulani hivi.
Ujue huyu na yule ndugu yetu Vanessa yule wamefanana kweli. Yaani ndo michezo yake, hataki mimi, hataki kama Konde Gang. Yule Yesu unajua mzee, kila mtu ana maradhi yake.
Kama kuna gani?